Na mimi ndio dawa ya hiyo mtu ya kitendawili. Tunaelewana? Asilete tena hapa ati TV Mtialala, hapana. Tunaelewana? Sisi ni watu wa Mungu, ama si tunamwamini Mungu? So mimi nimekuja kuambia hivi, sisi wote tumeungana safari hii, Wakenya wote wa kutoka sehemu zote, ya kwamba next year tunaunda serikali ambayo inaelewa matatizo ya mahasla wote wa Kenya. Tunasema hivi, huyu bwana Kitendawili na wale watu wengine wanatuambia ati wanataka kuendelea na reggae, ati wanatuambia wanataka wabadilishe katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze ya mamlaka ya watu kugawana, watu wadosi. Mimi nimewaambia hiyo mambo ya kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka itangoja. Kwanza tunataka tubadilishe uchumi, kwa sababu watoto wetu wengi vijana wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, hawana kazi. Kabla hatujabadilisha katiba, viongozi wapate vyeo, wangoje kwanza tubadilishe uchumi, vijana wapate kazi kwanza. Ama ni aje watu wakilala? Kwa sababu katika hii mkutano vijana ni wengi. Wengi hapa wamemaliza shule, certificate wako naye, wengine wako na diploma, wengine wako na degree, lakini hakuna ajira. Mimi nimesema hivi, vile tulikuwa tumepanga kwa mpango ya Big Four ambaye walikuja wakasambaratisha wakabadilisha na reggae, tunaweka shilingi bilioni 100 next year katika mpango na miradi ya kupatia hawa vijana nafasi ya kazi kwanza. Hiyo mnanielewa? Ya kupatia hawa vijana mambo ya ajira kwanza. Tunaweka bilioni ingine 50 ya kusaidia hawa kina mama mboga, bodaboda, wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa chini wasisumbuliwe, kwa sababu hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa micro, small, medium enterprises, hawa wafanyabiashara wa hapa chini, kama wapigwi na mvua wanapigwa na jua. Kama sio jua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama sio Shylock ni Fuliza, kama sio Fuliza wameingizwa kwa CRB. Ama ni aje? Kwanza hawa tuwashughulikie kwanza, tuweke pesa ya serikali kwa sako yao, tuweke pesa ya serikali kwa cooperative yao, waweze kupata pesa ya kufanya biashara, wasisumbuliwe na Shylock, wasiende kukopa Fuliza ili wasiingizwe kwa CRB. Ala, ama ni namna gani watu wa hapa Kilala? Tunaelewana? Na tunasema tuwasaidie wakulima kwanza, wapate kuzalisha chakula zaidi, tupunguze gharama ya maisha Kenya, tuwe na chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tuwe na Kenya ambayo kila Mkenya anajihisi kwamba yeye ni Mkenya. Na hiyo ndio tunaita bottom up. Tunaanza na hawa vijana hawa walio chini hapa, tunaenda kwa wakina mama mboga hapa na wafanyabiashara wadogo wadogo, tuwainue, kwa sababu in any case they control 80% of all business in Kenya. Nyie mnanielewa jameni? Tuko pamoja? So mimi nimekuja hapa kukubaliana na nyinyi. Mnakubaliana tuungane? Sisi wote tuungane, tukatae ukabila, tukatae chuki, tukatae migawanyiko, tuungane mahasla wote wa Kenya kwa chama ya Kazi ni Kazi. Ama mko kwa kitendawili tena? Hii ya Kazi ni Kazi. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema Kazi ni Kazi. UDA! UDA! Sikizeni marafiki zangu. Sawa sawa. Si mnajua mimi nilikuwa Jubilee. Si nyinyi mlikuwa Wiper. Si wengine walikuwa ODM. Sisi tumesema sisi wote tunaungana kwa UDA, chama ya Kazi ni Kazi, alama ni wheelbarrow, ndio tuweze kushughulikia mahitaji ya watu wa chini. Ama ni aje?
Mnataka ule bwana kitendawili awaletee confusion tena? Eh? Sasa tutatembea pamoja safari hii, tunakubaliana? Mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani, na mimi nimekuja hapa mapema kwa sababu mimi ndio nilifanya makosa, sikukuja mapema, ndio huyu mtu ya kitendawili akaletea confusion. Lakini sasa safari hii hakuna confusion. Ama ni aje ndugu zangu? Eh? Si namna hiyo? So nataka tukubaliane, tutembee pamoja, tushirikiane, tuunganishe Kenya ili Kenya yetu hii tutembee tukiwa pamoja kama ndugu na dada wa taifa moja. Na tunaambia hao watu wanatusumbua na reggae wakomeshe reggae kwanza. Walitusumbua, wanajivuna na kiburi ati oh, nobody can stop reggae. Si reggae ilisimama? Ama ilisimama ama haikusimama? Ndio wajue ya kwamba kuna Mungu hii Kenya. Hii ni nchi ya Mungu, si nchi ya reggae. Ama ni aje watu wa Ukambani? Tunakubaliana? Sasa mtu tena asikuja hapa awaambie ati bomwe, ati sokwe. Hapana, tunaunda serikali ya kila mtu safari hii. Ama ni aje wewe? Tumekubaliana? Basi niko na wadosi wa hapa kwenu, niko na Mheshimiwa Gideon Ndambuki ambaye